Asanteni sana ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote na dunia nzima. Naitwa Nabii Daktari James Ignace Nyakia, mwanzilishi na mwasisi wa huduma ya Soldier Mega One iliyopo Mwenge Mpakani jijini Dar es Salaam. Nimewaita kuweza kuwaelezea kusudio maalum ambalo nilikuwa nimekwenda kwenye maombi ya takribani mwezi mmoja. Katika maombi ambayo nilikuwa na msihi Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa akinitumia kitofauti na kwa karama ya tofauti aliyonipa, alinielekeza kutoka kidogo madhabahuni kwenda kusikia ni nini ambacho anakwenda kuniagiza kuja kukifanya hapa duniani. Na ndani ya hizo siku 30 ambazo zimekwenda mpaka siku 40 katika maombi, Mungu amenipa neema ya kufanya upasuaji mpya ambao huo upasuaji utakuwa unazinduliwa siku ya Jumapili ya wiki hii. Ndugu zangu Watanzania wenzangu pamoja na dunia nzima, kuna kalama ya kipekee ambayo Mungu amenipa kupitia katika viganja vya mikono yangu ambavyo vinageuka na kuwa kama kioo, lakini pia vinaniwezesha kumlaza mtu katika kitanda na kuweza kumfanyia vipimo na kuona kitu au jambo lolote lililo ndani ya mwili wake, iwe ni katika figo, katika moyo, katika bandama. Lakini pia kwa kutumia vidole vyangu Mungu amenipa neema ya kuweza kumfanyia mtu upasuaji na kuweza kuondoa tatizo lililomo ndani ya mwili wake. Kwa hiyo basi, baada ya maombi haya ya siku 40, kuna aina mpya ya upasuaji ambao Mungu amenipa ambayo inakwenda kuanza Jumapili hii inayokuja. Hivyo natoa wito kwa Watanzania wote, wale walio na wagonjwa, wale walio na matatizo, wale walio na mambo mbalimbali ambayo yameshindikana, waweze kufika hapa Mwenge Mpakani. Huduma hii itakuwa inafanyika bure kabisa, itakuwa inafanyika bure kabisa, sababu ni zawadi ambayo nimepewa na Mungu, nami niko tayari kuitoa bure kwa watu wote. Watu 1000 na zaidi ya 1000 wa kwanza watakaofika siku ya Jumapili watakutana na mimi moja kwa moja, na nitamkabidhi mimi zawadi hiyo moja kwa moja kulingana na kile ambacho Mungu atakuwa amenionyesha kiko ndani ya mwili wake. Lakini pia watapata fursa ya kuweza kulala katika vitanda ambavyo viko hapa madhabahuni, na wale walio na mambo magumu yaliyoshindikana, basi Mungu atakuwa amenipa tayari taarifa zake, nami nitaweza kumfanyia kile ambacho Mungu amenipa wakati huu ambao nilikuwa nje ya madhabahu. Lakini pia Jumapili hii ni Jumapili ya kipekee kabisa ambayo tutakuwa na uzinduzi wa huduma ambayo inaitwa Operation Tokomeza Yale Yaliyoshindikana. Kuna mambo yameshindikana kwenye maisha ya mtu, kuna mambo yameshindikana kwenye maisha ya ndoa, kuna mambo yameshindikana kwenye uchumi, kuna mambo yameshindikana kwa watoto shuleni, kuna mambo yameshindikana kwenye ajira, kuna mambo yameshindikana kwenye familia. Angalia lile ambalo unajua kabisa kwamba kwako limeshindikana. Umezunguka limeshindikana, umekwenda kwenye maombi limeshindikana, umekwenda hospitalini limeshindikana, umekaa na wazazi wako limeshindikana, umekopa pesa benki, umefanya biashara lakini bado imeshindikana. Jumapili hii kutakuwa na uzinduzi wa huduma maalum ya kutokomeza yale yaliyoshindikana. Na kupitia hiki ni kupitia katika karama maalum ambayo Roho Mtakatifu huwa ananifunulia kitu chochote kilichofanyika au kinachotarajiwa kufanyika au kinachoendelea ndani ya maisha ya mtu. Hivyo kazi yangu Jumapili ni kuweza kukupatia wewe zawadi ya package kwa ajili ya kwenda kuondoa kile ambacho kimeshindikana kwako. Yawe ni magonjwa, uwe ni umaskini, iwe ni migogoro, uwe hauna ajira, uwe umelogwa, uwe haukubaliki, lolote lile ambalo unalijua kabisa kwako kwamba limeshindikana. Natoa wito huu kukukaribisha uweze kufika hapa Mwenge Mpakani Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Wai nafasi yako, usije ukawa ni wale watakaobaki nje.